Hali gani mwanamichezo, popote ulipo, karibu tuweze kuangazia yaliyojiri kunako ulimwengu wa kimichezo. Mwanamichezo wako kwenye maiki ni mimi Captain Roger, na sasa tugeukie katika taarifa zetu tulizokuandalia, tukianza na takwimu viwanjani. Goli la kujifunga la Wilfred Ndidi lilikuwa ni goli la ushindi la 16 ambalo ni la kujifunga kufungwa katika dakika ya 90 kwenye historia ya Ligi Kuu Premier League, huku Arsenal wakinufaika na magoli ya namna hiyo matano kati ya hayo, idadi ya juu kuliko klabu nyingine yoyote. Vilevile klabu ya Arsenal sasa haijafungwa kwenye michezo yao 40 ya Ligi Kuu Premier League dimba la nyumbani dhidi ya timu zilizopanda daraja, wakifanikiwa kushinda michezo 35 na kudraw michezo mitano, wakishinda kila mchezo kwenye michezo yao 11 iliyopita mfululizo. Na pia klabu ya Arsenal walipiga mashuti 36 kwenye mchezo huu, wanaungana na rekodi yao nyingine kubwa ambapo ni katika mchezo mmoja pia wa Ligi Kuu Premier League walipofanikiwa kupiga mashuti 36 pia dhidi ya Sunderland mwezi Mei 2017. Kwingineko, klabu ya Leicester City mashuti yao 36 kiujumla na mashuti 16 ambayo yalilenga goli dhidi ya Arsenal inakuwa ni idadi yao kubwa kiujumla katika rekodi kwenye mchezo mmoja wa Premier League tangu msimu wa 2003 2004. Vilevile akifanikiwa kufunga goli na kupiga asisti, Gabriel Martinelli sasa amehusika moja kwa moja kwenye magoli 51 ya Ligi Kuu Premier League na Arsenal, akifunga magoli 33 na kupiga asisti 18. Na pia hakuna mpinzani mwingine yeyote ambaye Mbrazili huyo amehusika kwenye magoli mengi zaidi kama alivyofanya dhidi ya Leicester, akihusika kwenye magoli matano, akifanikiwa kufunga magoli matatu na kupiga asisti mbili. Na kwenye mchezo wake wa 248 katika mashindano yote kwenye soka la Kiingereza akiwa na klabu ya Luton na klabu ya Leicester, ukijumuisha michezo yote kwa pamoja, bwana James Justin sasa amefunga goli zaidi ya moja katika mchezo kwa mara ya kwanza kabisa kwenye soka lake. Na pia ni Bukayo Saka tu ndiye.